Zuzu amekuaje mzee?
Zuzu!
Sasa Zuzu amefanyaje? Unakuja hapo unasema Zuzu Zuzu.
Useme shida nini Zuzu? Sasa Zuzu amekuaje mzee? Wazuzu. Zuzu.
Kubeja, beba hapo tupeleke hospitali. Habari za kumuita hapa sijui Zuzu Zuzu hawezi akaamka hapa. Cha kufanya tubebe tupeleke hospitali.
Inabidi tufanye hivyo mwanangu.
We brother, huyu mnataka kumbeba mumpeleke hospitali. Mna hela nyie ya kumpeleka huyo hospitali?
Oh brother, sikiliza. Msaada wako ni kutuita tumfuate. Tumeshamfuata. Jukumu la kumpeleka hospitali sijui wapi ni sisi.
Nisikilize kwa makini. Hamwezi mkasema ili jukumu ni la kwenu, sawa? Jukumu la wote, ndio maana nilitoka kule kuja kuwaita nyie. Mje mchukue ndugu yenu ili tumlete.
Tunampeleka
Kwa hiyo hata kwenye msaada anahitaji kusaidia.
Sikia, usiboboje sana mzee, tumpeleke hospitali. Akishapona tutajua nini tunafanya mpaka tumtoe huko hospitali. Sasa unataka afya yako mwanangu?
Wewe unasema sijui.
Shida nini? Mbona mnapiga piga makelele?
Afadhali blaza umekuja. Hapa huyu hapo unavyomuona, sisi tumemtoa huko alikuwa amelala, sawa? Kaanguka chini. Nimekuja hapa na nimewakuta hawa walamba lips wamekaa hapa na waelekeza hawataki kunisikia. Alafu wananifokea. Mimi nawaambia huyu hapa tumpeleke kwa mganga, wenyewe wanang'aniza wampeleke hospitali, sawa?
Brother, sawa?
Wa mzee umetuhitaji. Umeanza kujisahau wewe.
Kazi yako ilikuwa ni kutuita kutumfuata.
Sikilizeni kwa makini. Mimi
Wazuzu.
Zuzu. Zuzu.
Uko poa mwanangu?
Vipi kwani?
Uko sawa Zuzu?
Vipi kwani?
Yaani brother, kabla hawajaongea, cha kwanza mimi ndo naanza kukuambia. Sikiliza, kama unatumia hii hapa, acha. Utakufa vibaya. Maana mimi nimekuokota huko chini umeanguka. Sawa? Ikabidi nije niwaambie hao wenzako. Alafu nakuja hapa, tulia, acha. Yaani kama unatumia hizi, kama unakunywa pombe, brother hazikufai.
Bangi ulimvutisha wewe mzee.
Brother.
Ameshanyanyuka hapa basi, unamwambia maneno gani hapa?
Sasa amekwambia
Kwani huyu yeye ni nani?
Sikia.
Vipi mbona simuelewi?
Kama ni msaada umeshatupatia tunashukuru, unaweza ukaondoka tuache. Tunashukuru kwa msaada wako, ondoka mzee.
Alafu sikilizeni, nyie msijifanye nyie wauni. Mimi muuni kitambo.
Amewapa msaada
Sawa? Sikiliza kwa makini.
Unasikia?
Mimi muuni kitambo, kuongea kwako sio kwamba ndio uuni. Oya.
Sasa uuni umetoka wapi?
Sasa mbona wewe unataka kupiga brother vipi? Huyu vipi? Ni wa wapi kwanza?
Sikilizeni, sikilizeni.
Wa vipi?
Bro,
Alafu brother wewe vipi? Wewe Zuzu, wewe. Mbona kama vile anataka tuweze. Huyu vipi mwanangu? Mmemtoa wapi?
Mwachie basi mzee wewe.
Sikiliza Zuzu. Acha
Tunashukuru kwa msaada wako, unaweza ukaondoka. Ona sister.
Brother, mimi nimefanya wema tu, sawa? Wema wangu ndio ulioniponza. Ila waambie hivi, sawa? Mimi muuni kitambo, sawa? Mimi muuni kitambo, tushafanya uhuni mpaka imefika stage tumeiba huko ganiki za wachawi, tumepelekea waimba kwaya wakaenda kushona sare. Nyie sio wauni. Sawa? Mimi naondoka.
Funga geti, funga geti, funga geti. Wewe utoke, funga geti. Wewe utoke, wafunge geti. Wataka
Funga geti, funga geti. Funga geti. Funga geti mbwa nyie.
Achana naye.
Hivi naona hii geti sio geti mbwa nyie.
Achana naye kwanza.
Sio geti.
Wewe unaweza ukaondoka mzee kwa heshima kabisa.
Jamani, mbona sielewi?
Huyu jamaa vipi?
Unakuja tu mnapigizana pigizana makelele hapa. Na wewe vipi? Wewe ulikuwa wapi kwani?
Yaani iko hivi mzee. Kwa kutulia mzee, umetusumbua sana ujue. Iko hivi. Tulikuwa hapa mimi na Chenya tunapiga piga stories za hapa na pale. Tunashangaa jamaa aliyetoka amekuja lesi hapa anakuja kutufuata anatuambia, "Wa jamaa yenu Zuzu hupo huko amelala, yani hajielewi nini." Tukajua labda amekunywa pombe. Tumeenda mpaka kule alikokuwa, tumemkuta mwanangu yupo chali, hajitambui, yani macho kalegeza mwanangu. Tuliogopa ujue. Atuambie sasa shida ilikuwaje mpaka akafikia wakati kama ule.
Zuzu, jaribu kuwa makini.
Naam.
Kokote kule unakoenda jaribu kuwa makini. Sawa?
Sasa kuwa makini kivipi?
Mimi nakwambia, hii dunia umesahau.
Mzee, kwani ulikuwaje mpaka ukafikia kwenye hali kama hiyo?
Bwana toa kwenye mafumbo.
Tuachane na hayo.
Hebu tuendeni kwanza ndani.
Kashapona, tuachane nayo. Ila kuwa makini.
Mimi niko hapa.
Kama hivi mzee, sielewi shida nini.
Ndio tukuulize wewe ulifanyeje mpaka ukafikia kwenye hali kama hiyo?
Zuzu, nilikwambia nini kuhusu ile pesa yangu? Lakini hukutaka kunielewa. Sasa basi, ulichokuwa unakitafuta utakipata.
We mkaka mwenzako huko yupo mkaka mwenye marasta marasta hivi mwenzako
Yupo ipoje?
Yupo mwenye marasta marasta hivi.
Ah, itakuwa Zuzu. Maana hata kazini
Tena kamuone amedondoka.
Yupo sehemu gani kabisa?
Yupo huko chini chini huko.
Wachenya. Chenya.
Na Mkubeja.
Watoni.
Hey!
Toni, njoeni huku kuna tatizo wazee, njoeni waimu.
Jamani.
Njoeni wazee.
Matatizo?
Hey, wai mwanangu, wai wai.
Matatizo, matatizo. Kila siku matatizo hayaishi.
Wai wai, wachenya nichukulie na hivyo viatu hapo mwanangu.
Kubeja, kuna nini?
Mimi nimeletewa taarifa na huyu dada amesema Zuzu ana matatizo huko.
Zuzu? Hebu tangulia na huyo dada hapo.
Oh, wai.
Antoni, tumekuja hapa lakini mganga hatumuoni.
Oe.
Mganga kaenda wapi? Oh, mganga.
Au kama vipi tumbebe turudi naye.
Wewe ita basi naye mganga huko. Mganga.
Kwani wewe Tony mganga wako yuko wapi lakini?
Sikilizeni, sikilizeni kwanza. Kwanza tutulie kwanza, tutulize jazba. Mganga atakuja. Mimi nahisi hapa ameshatuona, atakuja.
Tony.
Tutulie.
Wewe hali yake mbaya lakini wewe.
Tony. Oh, umeshachonga dili na mganga.
Au tumbebeni tu turudi
Tony.
Mganga, mimi na imani atakuja, kwani na subira.
nyumbani. Oa, Zuzu Atifa.
Lakini mimi niliwaambia lakini tusimlete huku.
Oa mwanangu we.
Kwani na subira, mimi na imani atakuja hapo alipo ameshatuona. Yule mganga mimi namwamini. Ameshatuona, atakuja tu.
Tony, hebu ongea kitu cha point na wewe mwanangu.
Mimi yule mganga namwamini kwa 100%. Ameshatuona hapa.
Anazidi kuwa na hali mbaya mwanangu.
Sasa unamwamini yuko wapi sasa hapa sasa hivi? Yuko wapi sasa?
Wazuzu.
Yaani unaongea tuvumilia wakati mtu anazidi kuzidiwa hapa.
Wazuzu.
Ana
Mganga sasa atakuwa ameelekea wapi?
Asi. Oh, mganga.
Mimi mnielewe kabisa. Hiki kitu kilichompata huyu mganga anaweza akakitatua. Tuvumilie.
Hebu tubebeni hapa hakuna jipya.
Tendeni bwana.
Msifanye hivyo.
Wewe unarahisisha mwenzetu anazidi kuzidiwa mwanangu.
Mtibu sasa wewe Tony.
Mimi na imani atakuja, tuweni na subira.
Wazuzu.
Tusiwe na haraka.
Zuzu.
Alafu tumetoka kwa tumebeba unatuangalia tu hapo unasema nini wewe?
Sasa unajua hali yake ni mbaya sana sasa hivi.
Zuzu. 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 Si unaona mtu
Atakaa sawa tu.
Ndio maana mimi niliwaambia mpelekeni hospitali tu.
aongea hapa.
Hamna, atakaa sawa. Mimi yule mganga namwamini.
Sasa yuko wapi sasa yuko wapi?
Atakaa sawa. Kweni wavumilivu, mganga atakuja. Sio muda mrefu atakuja. Tusubiri.
Mimi sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa. Hebu tumbebeni basi tuondoke.
Tumekuja hapa saa ngapi? Hadi sasa hivi muda gani? Alafu anatuambia tuendelee kuhusu Kubeja.
Wachenye.
Nataka fia hapa ni hebu mbebeni na twende bwana.
Hebu tumbebe tuondoke bwana.
Na Kubeja, tulia, subiri kwanza jamani. Mweni wapole jamani, mganga atakuja.
Tunamsubiri mpaka saa ngapi mwenzetu anazidiwa hapa mzee?
Kubeja usimsikilize ubebe huko.
Niliwaambia mganga huyu hapo kashakuja. Mnaona? Niliwaambia mganga kashafika. Niliwaambia mwe na subira, mganga atakuja. Mnaona? Kashafika tayari. Mganga. Mnaona kilichotokea? Mpenzi jini kashafanya kwake. Fanya mambo. Niliwaambia. Tulia, tulia. Tulia.
Mpenzi jini.
Mbona mnapiga piga kelele sana kilingeni? Shida yenu nini?
Tumemleta mgonjwa. Sasa wakati tunamleta hatukukukuta hapo hapo. Sasa tukawa tunabishana bishana, wanataka wamrudishe, mara sijui ikawa kama vurugu. Sasa nawaambia subirini, mganga atakuja. Mimi mganga namwamini 100%. Wakawa wanataka wamrudishe. Ila sasa bahati nzuri umefika.
Mganga, angalia hali ya mwenzetu alivyo. Tusipoteze muda sana, msaidie arudi kwenye hali yake mganga.
Punguza kelele. Mimi sifundishwi kazi. Najua ninachokifanya. Kwa nini wewe unielekeze? Ndio maana mlikuwa mnapiga piga kelele sana hapa kilingeni. Kama mlikuwa na haraka simngewahi kuanzia jana.
Mganga anazidiwa huyu.
Kwa namna ninavyomuona mgonjwa wenu atakuwa salama kwa mambo mawili. Kilichomponza ni kiburi na tamaa ya pesa, ndio vilivyomponza. Sasa masharti ni mawili: akubali kurudisha zile pesa alizochukua pale pale, akaombe msamaha.
Sawa mganga, mtibie kwanza. Masharti atayafuata tu.
Baada ya hapo ndio mambo mengine anaweza akawa ameyapumzika, lakini tofauti na hivyo mambo yataendelea kuwa mabaya na usumbufu utaendelea. Pesa za watu alizochukua ndo zinazomtesa mpaka sasa.
Mganga, ni kweli unachokisema. Sababu hata mimi mwenyewe nilikuwepo siku hiyo hiyo na nilimzuia, nimwambie hiyo pesa usichukue, itakuletea madhara.
Tony. Kumbe tunahangaika kila kitu nakijua.
Haya, tusikilizane. Mgonjwa wenu nitamsaidia, ila ni kwa muda tu. Hakikisha mkifika nyumbani achukue pesa azirudishe pale alipozitoa.
Hapo kila kitu kitakuwa sawa. Tumeelewana?
Ndio mganga.
Acha. Acha. Tulia. Gihiri gihiri ngotujane, umwana wa data ngotujane, umwana wa shebuja. Gihiri gihiri ngotujane, umwana wa data ngotujane, umwana wa shebuja. Kijana, habari yako?
Salama.
Ndio. Naona sasa uko sawa. Unawafahamu hawa?
Kubeja huyu we.
Na huyu.
Wote nafahamu mpenzi wangu
Na huyu. Na huyu.
na Chenya.
Sawa. Sasa nataka nikupe maelekezo, maana wewe ndo una mapepo mengi sana kichwani mwako, hutulii.
Ndio.
Umeweka mapepe mpaka umepitiliza. Kilichokuponza wewe, kilichokuponza ni kiburi, ni kiburi na tamaa ya pesa. Sasa ukitaka uendelee kuwa sawa, nenda karudishe zile pesa pale pale ulipozitoa. Baada ya hapo utakuwa sawa, ila endapo ukikeuka masharti hayo, basi ujue tatizo kubwa litakuja kukukuta.
Lakini mi pesa niliokota, huyu hapa shahidi, huyu hapa Tony.
Huyu hapa shahidi wapi? Ulampenda.
Shidako mpenzi wangu, we mjuaji sana.
Wa mwanangu Zuzu, punguza maneno mengi, fata masharti ya mganga. Tutakupoteza wewe. Oho, wewe endelea kuleta ubishi wako hapa. Hivyo unajua umetusumbua sana wewe. Endelea kuleta ubishi wako.
Nisikilizeni na nyinyi, hakikisha huyu pesa ya watu yote inarudi pale, akaombe msamaha. Mimi ndiyo nitatoa tiba kwa siku ya leo, ila siku zinazofuata anatakiwa aende akarudishe pesa, aende akaombe msamaha ili aachane na haya mambo. Tumeelewana?
Ndio mtaalamu.
Ndio, ndio.
Haya, nisikilize, nakupa kinga ambao utaitumia kwa hizi siku mbili, sawa?
Ndio. Ndio mtaalamu. Ndio.
Ukiwa umeivaa itakulinda ili usikutane na misukosuko kipindi unajiandaa kurudisha ile pesa.
Ndio mganga.
Sasa hii kinga inatakiwa ukiivaa uwe nayo ndani ya siku 100 ndipo unaruhusiwa kuivua, ila tofauti na siku 100 usije ukaivua.
Ndio. Mganga. Sawa mganga.
Nadhani umenielewa. Unaiona hii?
Ndio.
Utakwenda utaikunja, utakunja, utakunja tena, utakunja tena, halafu utafunga na kamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utaivaa kiunoni au uivae hapa.
Ndio mganga.
Hakikisha haitoki hapo ndani ya siku 100.
Ndio mganga.
Siku ukiivua tukajichanganya ukaiacha pale, tayari urobo wanduye yukwandura. Urandegeje mushinga ntahe.
Eh?
Nakwambia umenisikiliza vizuri.
Ndio mganga.
Natakiwa unisikilize.
Eh.
Ugende uichanganye ugamba kobiroba, itakuwa hivyo hivyo unavyofikiria wewe. Haya, kamata. Pataneza. Mmesikia nyinyi? Mpeni maelekezo, asikosee masharti, na nyinyi nyote msikosee masharti. Sawa?
Sawa.
Naruhusiwa kuweka mfukoni mganga?
Unaweka, ila nenda kaifunge kama nilivyokuambia.
Ndio. Ndio.
Sharti la mwisho linasema, mkiondoka hapa hamruhusi kuongea na mtu yoyote. Yaani msije mkaongea na mtu yoyote njiani, hata kupokea simu msipokee mpaka mtakapofika nyumbani. Mkishaingia ndani, basi hapo ndo tunapokuwa tumemaliza masharti yetu. Sawa?
Ndio mtaalamu.
Ukijichanganya ukafanya tofauti na nilichokuelekeza, ujue umekosea. Sawa?
Sawa sawa mtaalamu.
Haya, tahe. Ni mutahe. Nimesema nendeni, ila mazingira ndo hayo, nendeni. Sawa.
Zingatie masharti uliyoambiwa.
Jana kileo.